Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mengi sana jamani. Changamoto ni nyingi sana. Anyway, kama tujakata keki, Aunty Leila kidogo kwa ajili ya keki jamani.
Jamani, Shishi ameomba dua kidogo kabla hajakata keki kumshukuru Mungu. Haikuwa rahisi. Sawa, thank you.
Patie mic.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa ajili ya ndugu yetu Shishi Food. Tumekusanyika pamoja hapa kwa ajili ya hii keki. Tunaomba anapokata ikatupe neema, ikampe neema zaidi yeye kwa ajili ya kutuinua sisi wengine huku nyuma. Tunaomba Mungu tulinde, utupe neema na umpe neema dada yetu. Amen.
Basi Shishi utaikata hiyo keki. Jamani, amegoma kukata keki bila kumuona mumewe. Kwenye mafanikio ya mwanaume kuna mwanamke, lakini kwenye ya mwanamke pia kuna mwanaume. Romi,
Shemeji vipi? Mbona kaa mbali, njoo sogea hapa karibu na mtu bana. Shem, vipi? Unaendeleaje bana? Hongera, usile keki kama chakula cha jioni. Ni ya sherehe tu kidogo.
hongera sana Zuena, haikuwa rahisi, umepambana. Shishi Food is here again. It's the returning of Shishi Food. We celebrate you, we congratulate you. You have made it. Thank you. Anamwambia asante mume wangu kwa kunivumilia na kunisupport.
Tumelala hapa chini.
Hii keki uchanganye na
Sisterhood, naomba mwakilishi kwa ajili ya kula keki. Wale ladies and gentlemen, MC nimekula kwa niaba yao. Sisterhood is there right here, anakuja mrembo. Media nani anatuwakilisha? The mic ndo anakuja. Karibu sana. Sisterhood, this way please.
Njoo mama.
Alikuwa na seti mitambo.
Huyu achelewe kusema ni kidogo pia kula keki.
Sister bwana.